Mahakama Kuu imemwagiza kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kujiwasilisha kortini saa 9 alasiri kuhusiana na kutoweka kwa ndugu wawili na mwanaharakati mmoja katika eneo la Kitengela wiki mbili zilizopita. Mahakama ilikuwa imeagiza watatu hao, Jamil Longot, Aslam Longton na Bob Misheni Njagi, kuwasilishwa. Jamaa zao wanasema kuwa hawajui walikopelekwa baada ya kukamatwa na polisi tarehe 19 mwezi Agosti kuhusiana na maandamano. Hayo yakiarifiwa, mahakama imemwachilia huru mwanaharakati Boniface Mwangi na washukiwa wengine wanne. Upande wa mashtaka ulikuwa unataka mahakama kuruhusu waendelee kuzuiliwa kwa wiki mbili ili kukamilisha uchunguzi wao.
Considering and respecting the
Wanatuhumiwa kwa kuchapisha habari za uongo na kufanya mikutano bila kibali.
nature of the application as has been argued by counsels for the respondents. So I therefore decline to extend the order sought as prayed, as I do not have the relevant material to make me rule in favor of the applicant a second time, because that would be a second time. I already allowed his application the first time, save that I gave the respondents bond. So on this issue of this application that was dated 26 July, I am functus on the application since I have declined the extension. So consequently, the respondents are hereby discharged and the cash bail should be refunded to the depositor.